إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وإن خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Enyi ndugu zangu katika imani, baada ya kumuhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na kuwatakia ziada ya ridha na rahma masahaba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhum ajma'in, ninawahusia katika suala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala liibadihi, ndio wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Kadhalika ndio wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam li ummatihi, ndio wasia wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa umma wake. Wa hakadha awsa as-sabiq al-lahiq, kadhalika waliokuja kabla waliwahusia waliokuja baada yao katika suala kubwa hili la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi ndugu zangu katika imani, hakika tunayafahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa moto, wasamaha biasma'in kathira, wasamaha biasma'in kathira, na ameuita moto kwa majina mengi sana, kama vile Sair, kama vile Jahannam, kama vile Al-Hatima. Lakini kiujumla moto huu Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia makufar, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqun nara allati uiddat lilkafirin, na uogopeni moto ambao umeandaliwa maalumu kwa ajili ya makufar. Moto haujaandaliwa kwa ajili ya Waislamu, na Muislamu atakayeingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya madhambi yake ambayo ameyafanya, basi itakuja wakati atatoka katika moto huo. Kadhalika tauba na kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala kunakofanywa na wasiokuwa Waislamu, yani makufar, ni jambo ambalo halikubaliki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaysat at-tauba ala Allahi lilladhina ya'maluna as-sayyi'at, na haikuwa tauba inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tauba ya wale ambao wanafanya madhambi, hatta idha hadhara ahadahum almaut, mpaka mmojawapo anapojiwa na mauti, qala ana tubitu al'an, qala tubitu al'an, akasema kwamba sasa ndiyo natubia, baada ya kuwa katika sakaratul maut, tauba yake haikubaliki.
Kadhalika tauba ya makufar, Allah anasema walalladhina yamutuna wahum kuffar, wala hazikubaliwi tauba za wale ambao wanakufa ili hali ni makufar, tauba zao hazikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi ndugu zangu katika imani, kwa maana hiyo basi tunafahamu ya kwamba ukafiri ni dhambi ambayo haisamehewi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kafiri matendo yake anayoyafanya hapa duniani hayana tija yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na yeye, kwa sababu ya ukafiri aliyokuwa nao. Kupitia haya ndugu zangu katika imani, tunafahamu kwamba al-kufru dhambun kabir wa amrun jasim, kwamba ukafiri ni dhambi kubwa na ni jambo zito. Sasa wanawachuoni wametueleza sisi Waislamu kwamba kuna nguzo za ukafiri ambazo Muislamu au mwanadamu akizifanya tahaqqaqa fihi al-kufr billahi subhanahu wa ta'ala, itahakikika kwake yeye ukafiri huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuandaa moto kwa ajili yao, na ukafiri huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hakubali tauba za wale ambao wanatubia kwake yeye ili hali kuwa ni makufar. Sasa nataka tuzifahamu katika khutba hii ya leo baadhi arkani za ukafiri ambazo wamezieleza ahlul ilm. Anasema al-Imam Al-Allamah Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, kama vile ilivyo katika kitabu chake Al-Fawaid, anasema arkanul kufri arba'atun. Fahamu ewe ndugu Muislamu kwamba nguzo za ukafiri ni nne. Mtu ambaye zitahakikika nguzo hizi katika maisha yake, katika mwenendo wake, akawa na mambo haya manne, basi tayari amekushahakiki nguzo za ukafiri. Wakad yakunu kafiran billahi alazim, au mambo haya manne yanaweza yakamnoronga yeye kuelekea katika ukafiri. Anasema jambo la kwanza ni alkibru, jambo la pili ni alhasadu, jambo la tatu ni alghadab, jambo la nne ni ashahwa. Mambo haya manne ndio arkanul kufr. Kwanza mwanadamu akawa na kibri, jambo la pili akawa ni mtu hasid, mtu ambaye ana husda na Waislamu na wanadamu wenzie. Jambo la tatu akawa ni mtu ambaye hawezi kumiliki ghadhabu zake. Jambo la nne ikawa ni mtu ambaye tajuruhu shahawat, ni mtu ambaye anavutwa na matamanio ya nafsi. Mambo haya manne anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, wa zawalu aljibalu an amakiniha, na kuondoka milima kutoka katika sehemu zake. Kuondoka mlima katika sehemu yake ni aisar, ni wepesi zaidi min zawali hadhihi al-arba' amman ibtuliya biha, kuliko kuondoka mambo haya manne kwa mtu ambaye tayari Allah amemtahini katika mambo hayo. Mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemtahini akawa ni mtu mwenye kibri katika nafsi yake, mtu ambaye Allah subhanahu amemtahini akawa ni mtu hasid, anawaonea husda Waislamu wenzake, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuzuia ghadhabu zake, mtu ambaye ametahiniwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuendeshwa na matamanio ya nafsi yake. Mambo haya manne kuondoka kwa yule ambaye ametihaniwa na mambo hayo ni jambo gumu sana kuliko kuondoka milima katika sehemu zake. Ndugu zangu katika imani, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, falkibru yamna'uhu al-inqiyad. Kawaida mtu anapokuwa na kibri hawezi kuwa mnyenyekevu, hawezi kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kibri alichokuwa nacho. Na tayari Bwana Mtume alayhi salatu wassalam amekushafasiri kibri katika hadithi ambayo ameipokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, wa akhrajahu al-Imam Muslim, na ameitoa al-Imam Muslim ibn al-Hajjaji rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, la yadkhulu al-jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin mithqalu dharratin min kibr, hatoingia katika pepo ya Allah subhana mtu ambaye ana tembe ndogo sana katika moyo wake ya kibri. Alipoyasikia maneno haya, mmoja katika waliokuwepo katika sehemu ile, masahaba wa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, akasema kumwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, arrajulu yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa na'luhu hasanatan. Vipi kwa wale watu ambao wanapenda kuvaa vizuri, anapenda muonekano wake uwe mzuri, nguo zake ziwe safi na viatu vyake viwe vizuri. Je, ataingia katika kibri katika wale watu ambao hawatoingia peponi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, anapenda watu nao au anapenda vitu vizuri. Alkibru batru lhaqi wa ghamtu nnas, kibri kinachokusudiwa hapa ni kuipinga haki, maneno ya ukweli ukayasikia ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ukayapinga kwa sababu ya kibri ulichonacho. Kadhalika wa ghamtu nnasi, na kuwadharau watu. Kibri ambacho anakikusudia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kuwadharau watu na kuupinga ukweli. Atakayekuwa na sifa hizi, huyu mtu hataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu fi kitabihi alkarim, Allah azza wa jalla anasema katika kitabu chake kitukufu, innal ladhina yujadiluna fi ayatina bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi, hakika ya wale watu ambao wanafanya mijadala katika aya za Allah subhanahu, wale watu ambao wanafanya mijadala isiyokuwa na maana katika aya za Allah subhanahu pasi na ilmu, bighairi sultanin atahum, mtu anabishana tu, ameamua anaambiwa mambo ya dini, yeye anabishana tu. Mtume sala Allah subhanahu wa ta'ala anasema in fi sudurihim illa kibrun, watu hawa katika nyoyo zao kuna kibri, ma hum bibalighi, kibri ambacho hawawezi kukifikia, kibri ambacho hawawezi kukifikia kwa sababu ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Iblisu laanatullahi alayhi, katika jambo ambalo lilimfanya achukiwe na Allah subhanahu wa ta'ala na akose rahma za Allah subhanahu wa ta'ala ni kibri alichokuwa nacho. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wa idh qala rabbuka lilmalaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kumbuka aliposema Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia malaika kwamba mimi nitamjalia katika ardhi kiongozi ambaye ni Adam alayhi salatu wassalam. Kisha Allah akawaamrisha wamsujudie Adam ihtiraman lahu wa ta'atan lillahi subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya kumfanyia ihtiram Adam na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakamsujudia Adam illa Iblis, isipokuwa Iblis. Alifanyaje? Aba wastakbara wa kana min alkafirin, yeye alikatana, alikuwa na kibri. Aba wastakbar, alikatana, alikuwa na kibri. Kwa kibri, ndugu zangu katika imani, ni sifatun dhamima, ni sifa mbaya ambayo haipaswi Muislamu awe na sifa ya kibri, bali Muislamu anapaswa awe na sifa ya tawadhu ambayo ametuhusia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, na Allah azza wa jal amempelekea wahi mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam awe na tawadhu na awaamrishe watu wake wawe wenyenyekevu. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha auha ilayya an tawadha'u, Allah tabaraka wa taala amenipa wahi mimi kwamba kuweni wanyenyekevu, an tawadha'u hatta la yabghi ahadun ala ahad, mpaka isifikie hatua yoyote akamfanyia dhulma ndugu yake Muislamu mwingine. Kadhalika wala yafkhara ahadun ala ahad, wala asijifakharishe yoyote juu ya mwingine, bali watu wawe na tawadhu, wawe wanyenyekevu na wakubali haki mimman jaa bihi, waikubali haki yoyote atakayoisema, hata lau kwamba itazungumzwa haki hiyo na adui yake, lakini muda wa kuwa maneno hayo ni ya kweli, ni maneno ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapaswa Muislamu kuyakubali maneno hayo, kwani ndivyo ambavyo tumeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qultu ma sami'tum fa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, jambo la pili katika nguzo za ukafiri ambazo amezitaja al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ni al-hasad. Muislamu au mwanadamu akatihaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala na maradhi haya mabaya, yanaweza maradhi haya yakampelekea kutoka katika Uislamu. Maradhi ya hasad yanaweza ikawa ni sababu ya yeye kutokuwa Muislamu tena. Na anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Badai'ul Fawaid akielezea nini maana ya hasad, anasema alhasadu huwa bughdhu ni'mati llahi ala almahsud wa tamanni zawaliha. Hasad ni kuichukia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa yule ambaye unamuhusudu. Unamuhusudu Muislamu mwenzako kwa sababu tu amejaliwa mali, au kwa sababu tu ana nyumba nzuri, au kwa sababu tu ana watoto wengi, au kwa sababu ana mke mzuri, au kwa sababu ana ilmu, au kwa sababu ana quwwatun wa basala katika dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa hiyo ni sababu ya kumchukia Muislamu mwenzako. Fahamu unachokichukia kwa yule Muislamu ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo amempa Allah subhanahu wa ta'ala huyo ambaye unamchukia. Ndugu zangu katika imani, jambo hili la hasad amelizungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani kwamba ndiyo sababu ya ukafiri wa Mayahudi na Manasara. Mayahudi na Manasara hawakumkufuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu walikuwa hawamjui. Mayahudi na Manasara hawakumkufuru Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa sababu ya jambo lingine lolote isipokuwa kwa jambo la hasad, bali katika vitabu vyao vilivyotangulia kama Allah alivyotusimulia sisi katika Qur'ani kwamba Mtume Muhammad habari zake zimetajwa katika Taurati na Injili. Kwa wao walikuwa wanafahamu, lakini kilichowazuia wasimfuate Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni hasadi waliokuwa nayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi, bali hawa Mayahudi na Manasara wanawahusudu watu. Am yahsuduna an-nasa, qala al-ulama almuradu bin-nasi hahuna Muhammadun alayhi salatu wassalam. Muradi wa nasi katika aya hii ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Am yahsuduna an-nasa ay bal yahsuduna Muhammada, wanamuhusudu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Walaqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhukm wa atainahum walhikma wa atainahum mulkan adhima. Basi kwa nini wamuhusudu Muhammad wakati Ibrahim tumempa kitabu na hikma, kadhalika tumempa hukumu, tumempa mulk, ufalme uliokuwa mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jambo hili ni jambo ambalo liliwapelekea Mayahudi kuwa makafiri. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza pia watu wa Makkah hawakumkufuru Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ya kutomfahamu, bali walimkufuru kwa sababu ya hasadi waliokuwa nayo. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim, wakasema kwa nini hii Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad, kwa nini ateremshiwe wewe Muhammad, asiteremshiwe mtu yoyote katika watu adhim, watu wa Taif au watu wa Makka, asiyekuwa Muhammad. Allah anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah anasema sisi ndio tumegawa maisha ya watu hapa duniani, warafana ba'dahum fawqa ba'dhin, na tukawainua baadhi yao juu ya wengine. Wanadamu hawawezi kufanana, huyu atakuwa na elimu, huyu atakuwa na mali, huyu atakuwa na watoto, huyu atakuwa mgumba, huyu atakuwa kadha, huyu atakuwa kadha, wa hakadha. Warafana ba'dahum fawqa ba'dhin darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sikhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Hiyo ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kadhalika watu wa Makka walikuwa na hasadi na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Enyi ndugu zangu katika imani, Mayahudi Allah tabaraka wa taala ametueleza katika Qur'ani kwamba wanatamani sisi tukufuru kwa sababu ya hasadi walizokuwa nazo. Wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min anfusihim, wanatamani wengi waliopewa katika kitabu, Mayahudi na Manasara, wanatamani kwamba lau mungerejeshwa katika ukafiri kwa sababu ya husda walizokuwa nazo. Muislamu haipaswi uwe na jambo la hasad. Naam, hakuna mwanadamu ambaye hana chuki wala hana hasad katika moyo wake. Walihadha qala alulama ma khala jasadun min hasad, hakuna mwili ambao hauna hasad. Huwezi kusema kwamba mimi sina husda, la hasha wa kalla, si sote wanadamu tuna husda. Lakini wanachuoni wanasema falkarim alladhi yukhfihi, mtu ambaye ametukuzwa mbele ya Allah ni yule ambaye anapambana na hasadi yake, ni yule ambaye anaificha hasadi yake, ni yule ambaye anapambana na husda aliyokuwa nayo dhidi ya Muislamu mwenzie. Wallaim alladhi yubdihi, na mtu dhalili ni yule ambaye anadhihirisha hasadi aliyokuwa nayo.
Lakini hakuna mwanadamu ambaye ana husda. Ndugu zangu katika imani, wametaja ahlul ilmi was sunna, wanawachuoni wa sunna wametaja adhrarul hasad, wametaja madhara mengi sana yanayopatikana kutokana na hasad. Madhara wanasema adhrarun fardiya, madhara yanayomrejea yule hasid, na adhrarun yanamrejea yule mahsud, na madhara yanarejea katika almujtamau almuslim, mujtama wa Kiislamu wanapata madhara makubwa kwa sababu ya maradhi haya ya husda. Miongoni mwa maradhi ambayo yanarejea katika jamii ya Kiislamu ni maradhi kwa kutokana na maradhi ya hasad, ni jambo au ni dhara la kufarikiana kwa Waislamu. Waislamu wanaweza kufarikiana, Waislamu wanaweza kutengana, bali Waislamu wanaweza kupigana. Sababu yake ni hasad, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, dabba ilaikum daul umam, imewajia nyinyi maradhi ya nyumati zilizotangulia, alhasad walbaghdha, hasad na chuki baina yenu. Watu wanaweza kupigana na kupambana, asili yake ni husda iliyokuwa baina alhasid walmahsud. Enyi ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza tusinione husda fi ahadithi kathira, katika hadithi nyingi sana. Lakini katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam yaqul, anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, la hasada illa fi ithnatain, hakuna uhalali wa kumwonea mtu husda isipokuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza, rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamsalitisha kutumia mali zake katika haki. Huyu Muislamu unatakiwa umuonee husda, si kwamba utamani neema yake imuondokee, hasha wakalla, bali utamani Allah subhanahu wa ta'ala akupe nawe mali kama alivyompa yeye, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akupe wewe taufiki kuyafanya yale ambayo yeye anayafanya. Hili limeruhusiwa katika sheria ya Kiislamu. Kadhalika wa rajulun atahu Allahu alhikmata, na mtu ambaye amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala ilmu, fahuwa yaqdi biha wa yuallimuha, ikawa yeye anahukumu kupitia elimu yake na anawasomesha watu. Kadhalika huyu anatakiwa umuonee husda, yani umuombe Allah subhanahu wa ta'ala au utamani Allah nawe akupe ilmu na uyafanye kama yale ambayo anayafanya. Kwa sababu gani Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza mambo haya? Kwa sababu ya yale yaliyotangulia, ma khala jasadun min hasad, hakuna mwili wowote ambao hauna hasad mbele ya Allah, hauna hasad. Lakini mwanadamu Muislamu anapaswa kuizuia hasadi yake isidhihiri, ama ukakubali hasadi ikakuburuta ukawa unaburuzwa na chuki na hasad kwa ndugu zako Waislamu, unaweza kuingia katika hizi arkanul kufr, fatakfuru billahi alazim, ikawa ni sababu ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yu'idhana wa iyyakum min dhalik. Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na haya yote. Ndugu zangu katika imani, ikiwa kuna mwanadamu anakuhusudu na wewe unalifahamu hilo, basi tamathal bihadha albayt, isikilize beti hii ya mshairi, anakwambia isbir ala kaidi alhasud fa inna sabruka qatiluhu kannari taakulu ba'dahu ba'dha idha lam tajid ma taakuluhu. Ukimwona mtu ambaye anakuhusudu, basi wewe kuwa na subra, kwa sababu yeye na husda aliyokuwa nayo ni sawasawa na moto unajila wewe wenyewe, moto unalana wao kwa wao pale ambapo unakuwa hujapata wa kumla. Kwa mwanadamu usiwe na hasad, ni maradhi mabaya, ni maradhi ya Kiyahudi, ni maradhi ambayo yanaweza kukupeleka katika ukafiri. Lakini katika wakati ule ule pambana na hasadi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba nayo kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshe na haya maradhi, ili tusifarikishe umma wa Kiislamu na tusiende kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. As'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yaghfira lana wa iyyakum wa an yaj'alana min ibadihi as-salihin wa an yaj'alana min ibadihi al-abrar. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma a'izzana bil Islam, Allahumma a'izzana bil Islam, Allahumma a'izzana bil Islam. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ighfir lana dhunubana, Allahumma astur alayna 'uyubana, اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم استر علينا عيوبنا، اللهم اجعلنا من عبادك الأبرار الصالحين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.